Lengo la ugeni huu ilikuwa ni kupata wanatengeneza mradi unaoitwa Agro Industry Value Chain, au kifupi ni kwamba kwenye mnyororo wa mazao ya kilimo. Sasa ukiangalia kwa maana pana ya kilimo ni kwamba sisi sekta ya uvuvi ni moja ya wadau. Kwa hiyo tumezungumza nao, tumekuwa na mazungumzo mengi kwenye maeneo mengi, lakini nifurahi tu kutaja kwamba tumezungumza maeneo mbalimbali ambayo wao kama wadau wa maendeleo wanaweza wakatusaidia katika sekta yetu. Eneo moja ambalo tumezungumza ni kwamba hivi sasa kwenye sekta ya uvuvi tuna tatizo kubwa sana la upotevu wa mazao ya uvuvi, tunaita post harvest losses, almost kwa asilimia 30 mpaka 40. Mazao hayo yanapotea kabla hayajafika kwenye masoko au kwa walaji. Sasa njia pekee ya kujinasua katika eneo hili ni kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza huu upotevu wa mazao ya uvuvi. Moja ni kujenga viwanda vya uchakataji wa maeneo haya na katika maeneo yetu ya uvuvi, na msisitizo tumeweka kwamba kwa mfano hivi sasa kule Ziwa Tanganyika hakuna hata kiwanda kimoja kikubwa ambacho kinasaidia kuchakata mazao ya uvuvi na hivyo kuwa na huu mnyororo wa thamani kwenye uvuvi. Lakini pia Ziwa Victoria, pamoja na kwamba kuna viwanda, lakini bado tunahitaji kuboresha zaidi. Ni maeneo ambayo tumezungumza na sisi kama wizara tayari mikakati tulishaiweka. Kwa hiyo tunahitaji tu sasa kushirikiana na wenzetu kupitia Wizara ya Fedha ili iweze tutekeleze miradi mbalimbali ili kukidhi malengo ya serikali hususan katika ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo hayo maeneo tumezungumza nao na wameonyesha nia. Sasa ni sisi sasa kuwa tayari na kuanzisha hayo mazungumzo ili waone ni maeneo gani wanaweza wakashiriki.